Kwa hiyo naomba nitoe msisitizo kwamba ni muhimu sana kwamba katika kutekeleza majukumu yenu ni vyema pia kuangalia maeneo ambayo yanauhitaji vile vile, ikiwemo katika wilaya zingine za pembezoni. Sababu tukifuatilia hapa ni maeneo gani ambako mashirika mengi yanajikita katika kutekeleza shughuli zao, utakuta mashirika mengi yako mjini, yamekuwa town center, lakini katika maeneo ya vijijini, katika wilaya ambazo ziko pembezoni, bado zinakosa fursa kuweza kufikiwa na mashirika mengi yasiyokuwa ya kiserikali. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Morogoro inatambua mchango wa mashirika haya katika kuwaletea wananchi maendeleo kwenye sekta mbalimbali, zikiwemo sekta za afya, elimu, maji, mazingira, kilimo, mifugo, utokomezaji wa ukatili dhidi ya wanawake na watoto, malezi, uimarishaji wa uchumi wa kaya, mapambano dhidi ya VVU na ukimwi, rushwa pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo mchango wenu katika kuboresha maisha ya wananchi unachangia katika kufanikisha lengo la Dira ya Maendeleo ya Tanzania ya mwaka 20 na 25, Mpango wa Maendeleo wa Tanzania 21, 22, lakini 25, 26 na malengo ya maendeleo endelevu ya ulimwengu. Sekretarieti ya mkoa na mamlaka za serikali za mitaa kupitia wasajili wasaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali wana wajibu wa kusimamia mashirika haya katika maeneo yao. Hivyo mnapaswa kuendelea kushirikiana nao katika kutekeleza shughuli zenu kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu kadiri ya miongozo na kushirikiana kwa karibu na waratibu hawa ili kuleta tija zaidi. Ndugu washiriki, katika mkutano huu tutapata fursa ya kujengeana uwezo kuhusu masuala mbalimbali ya kukidhi matakwa ya kisheria, lakini pia mkutano huu ni fursa kufahamu changamoto za kisera na kiuratibu mnazokumbana nazo na kupokea maoni yenu kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma kwa jamii. Ninaamini kikao hiki kitatoka na maazimio ambayo kwa pamoja tutasimamia na kutekeleza ili kuboresha mahusiano na taratibu za ufanyaji kazi bila kukiuka na kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu.
Asasi za kiraia zimechangia sana kupatikana kwa ajira nyingi, lakini pia ongezeko la mapato yatokanayo na kodi na tozo mbalimbali zinazotolewa na AZAKI. Ndugu mgeni rasmi, kumekuwepo na changamoto nyingi sana. Ya kwanza kabisa, ukosefu wa rasilimali fedha. AZAKI nyingi zinakabiliwa sana na ukosefu wa rasilimali fedha. Upatikanaji wa pesa, aidha mikopo, imekuwa ni shida. Inawezekana kupitia kikao chako hii inaweza ikachukuliwa tuweze kukopesheka pia. Sheria kandamizi ambazo sio rafiki kwa uhai wa AZAKI. Kumekuwa na sheria kila kukicha, sheria zinakuja zinaonekana kwamba zinatubana sana wana AZAKI karibu kila siku. Ukosefu wa rasilimali fedha ambayo tayari nimeshaisema, kutokupewa vipaumbele mbalimbali, mfano mafunzo. Tunaomba AZAKI, hii ni changamoto kubwa, tunakuwa hatupati fursa za mafunzo mbalimbali katika zile nyanja ambazo tunazifanyia kazi. Lakini uelewa duni wa masuala ya shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali kwa watendaji wa serikali hasa vijijini. Kumekuwa na changamoto ya utekelezaji wa AZAKI wanapokwenda vijijini, uelewa kule wa viongozi wa vijiji haupo kabisa. Huku manispaa na mkoani wanaelewa AZAKI ni, lakini mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji haelewi chochote. Unafika wanasema wewe ni NGO, haelewi ni nini. Kwanza ajue NGO ni nini. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo tunaikuta. Kutokuwepo na mawasiliano mazuri kati ya ofisi ya msajili wa vyombo vya na vyombo husika. Ofisi ya msajili na vyombo husika. Vyombo husika kwa mfano TRA, uhamiaji na ofisi za kazi. Kunakuwa hakuna mawasiliano mazuri kwamba ofisi ya kazi ana mwongozo wake, Ukienda TRA wana mwongozo wao, ukienda uhamiaji wana mwongozo wao, hasa kwa wale ambao wanafanya kazi na mashirika ambayo yanatumia expertise. Msongamano wa kodi mbalimbali kutoka TRA. TRA kumekuwa na kodi za aina nyingi ambazo hatuna elimu nazo. Leo kodi hii unaambia SDL, sasa unakuta hatupati hata elimu kwamba SDL ni nini. Ushauri kwanza kabisa tunaomba elimu zaidi katika kipengele cha ulipaji kodi na tozo mbalimbali hasa kwa mashirika yasiyofanya biashara, non profit organization.